Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. After 2027 election, je, tutakuwa na chama inaitwa Linda Wananchi? After 2027 election, je, tutakuwa na wale ambao wanaita sisi ndio Sifuna? Au itakuja na vurugu vurugu zingine? Nauliza swali. Mimi nauliza tu swali. After election ya 2027 bado tutakuwa na hii vurugu vurugu na jita sisi ndio Sifuna, au iko vurugu ingine itakuja? Je, after 2027 election bado tutakuwa na Linda Uhuru, Linda Unye, Linda Kamwana chama? Nauliza swali. After 2027 election tutakuwa one term, Ruto must go. Hata akisema na mende tutapigia mende kura, hata akisema cockroach tutapigia cockroach kura. Mimi nauliza swali tu, after 2027 election tutakuwa na hii mambo ya Kasongo au tutakuja na vuguvugu ingine? After 2027 election tutakuwa na hii chama naita DCP. After 2027 election tutakuwa na UDA. After 2027 election tutakuwa na ODM. Tuulize swali, nyinyi ndio sahii wanakosana juu ya mtu hapa. After 2020 election, after 2027 election, Sifuna bado anasema president tena au atakuwa yeye ni president? O, hizi vitu nyinyi unatengeneza kitu ya sahihi, utengenezi kitu ya future. After election ya 2027 tutakuwa na Linda Uhuru chama, Linda Unye chama, Linda Wananchi chama, tutakuwa nayo. After 2027 election tutakuwa sisi ndio bado Sifuna. Nauliza swali tu, nauliza tu swali, si mimi ni mbaya, si mimi ni mbaya, nauliza tu swali. After election ya 2027 sisi ndio Sifuna bado itakuwa, DCP bado itakuwa, akina Matiang'i bado atakuwa. Sikuuliza swali si mbaya, so unaweza jibu hiyo swali. Kama after election 2027 tutabaki bado sisi ndio Sifuna, tutabaki sisi ndio Linda Wananchi, au itakuja na vurugu vurugu ingine, chama zingine itakuja. Gachagua bado itakuwa na DCP. Ni swali tu mandugu zangu. Au kwa sababu hizi vitu unatengeneza tu ya sahihi, si vitu ya ficha. Tafakari hayo.